MCL Digital.
Novemba 26, leo Jumanne. Hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Naitwa Innocent Mashauri. Napatikana hapa kila siku asubuhi na shughuli moja tu kubwa zaidi ya kukupasha yaliyomo kwenye magazeti yetu ya Mwananchi pamoja na habari zote kubwa mezani asubuhi hii. Ili usipitwe na mimi, subscribe YouTube channel yetu MCL Digital ili twende sawa. Karibu. Na kwa kwanza kabisa tunaanza na kurasa za awali za magazeti yetu ambayo ninayo katika meza yangu ya Morning Mwananchi leo siku ya 26. Niko na gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen, bila kusahau gazeti Mwanaspoti. Kama kawaida, gazeti linaloandikwa ama linaloandika habari za michezo pamoja na burudani. Lakini ukurasa wa kwanza wa gazeti Mwananchi, matokeo ya uchaguzi yatangazwa na yamechambuliwa tayari. Sasa ipo kauli ya Mheshimiwa Suleiman Jafo, unaweza ukapata nakala yako, kazungumza nini au matokeo yamekuwaje? Basi sisi ama katika gazeti la Mwananchi kila kitu kimekamilika. Lakini pia mtifuano Chadema, uchaguzi ndani ya kanda, imeandikwa pia hivyo, unaweza ukapata nakala yako. Mheshimiwa Rais Magufuli azindua jiwe la msingi ujenzi wa makao makuu ya jeshi. Ni moja kati ya habari kubwa ambayo pia inapatikana katika kurasa za gazeti Mwananchi. Lakini vigogo watatu bodi ya kahawa kortini, sababu ni nini? Kisa ni nini? Nakala yako muhimu, gazeti liko mtaani kwako muda huu. Lakini pia upande wa gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, gazeti The Citizen, habari kubwa zaidi, TRA na makusanyo yake ndani ya miaka 4 ya Mheshimiwa Magufuli. Menipata makusanyo yaongezeka, lakini pia yamemiss target kwa 7%. Kivipi vipi? Unaweza ukapata nakala yako pia The Citizen. Lakini pia Magufuli kubeba deni la trilioni 1 kwa kuamuru hazina fedha ambazo zilitakiwa kukatwa kwenye allowance ya JWTZ. Sasa lengo ni kufidia malipo ya nyumba ambazo zimejengwa kwenye kambi ya jeshi. Ni habari ambayo nimekupa kichwa kwa uchache, lakini pia unaweza kupata habari kwa kina zaidi utakapojipatia The Citizen leo siku ya 26 ya mwezi wa 11. Benki ya Dunia kutoa bilioni 170. Lengo ni nini? Kukuza elimu ya ufundi nchini Tanzania. Hilo ni gazeti The Citizen. Nimekupa habari chache tu zinazopatikana ukurasa wa kwanza, lakini pia ziko habari nyingi za kibiashara, habari mbalimbali unaweza ukapata nakala yako ya The Citizen leo na ukafahamu mengi mengi yanayoendelea ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Gazeti Mwanaspoti niko nalo mkononi sasa hivi, habari za michezo pamoja na burudani. Mambo mazito imeandikwa hivyo. Striker atoweka Yanga, Kalengo na Molinga nao kikaangoni. Najua sababu ni nini, tatizo ni nini, nakala yako muhimu. Azam ya chomwa betri dili la Nchimbi, imeandikwa hivyo. Dili gani? Basi kama haujui chochote kabisa unaweza ukajipatia nakala yako. Lakini pia hiki hapa kilichoiua Kilimanjaro Queens kwa Kenya, najua unaweza ukapata nakala yako pia. Lakini matokeo ligi kuu jana, Prisons yaendelea kutanua nafasi yake. Ni machache kati ya mengi ambayo yameandikwa katika gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ninavyokamilisha kutoka kwenye magazeti yetu ya Mwananchi Communications Limited, gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen, bila kusahau gazeti Mwanaspoti ambao pia leo asubuhi hii tayari yapo mtaani kwako. Unaweza ukapata nakala yako na ukayafahamu mengi kwa kina yanayoendelea na tuliokuandikia katika magazeti yetu. Hivyo nimekamilisha, lakini pia ziko habari ambazo zimesimama kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi asubuhi hii, nami nimeamka nazo, nimeona sio tatizo, acha nikufahamishe moja baada ya nyingine. Lakini pia kiuzuri zaidi unaweza ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia website yetu ya www.mwananchi.co.tz ukakutana na nyingine nyingi ambazo tunakuwa tunakuwekea humo. Lengo ni kurahisisha upatikanaji wa habari na kukufikia kiurahisi zaidi. Iko moja inatoka wilayani Hanang. Mamia ya wakazi wa mji mdogo wa Katesh wilaya Hanang mkoani Manyara wamejitokeza kwa wingi kumzika mkazi wa jiji la Arusha anaitwa Cyril John aliyedaiwa kuuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Walizungumza, ilikuwa ni jana Jumatatu Novemba 25 kwenye kitongoji cha Lamai, kata ya Katesh. Wakazi hao wameiomba serikali kufanya uchunguzi juu ya kifo hicho. Hii ni moja kati ya habari ambayo inapatikana pia kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi siku ya leo, nami nimeona nikufahamishe kwa uzuri kabisa. Lakini pia kama una kumbukumbu nzuri kuhusiana na yule mwadhiri msaidizi wa NIT ambaye alitakaga hongo ama rushwa ya ngono, najua unafahamu. Sasa bwana, Mambo yamefika yalipofika, na hii ni hapa hapa Dar es Salaam. Mwadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Usafirishaji NIT anafahamika kama Samson Mahimbo, ana umri wa miaka 69. Yeye amehukumiwa kulipa fidia shilingi milioni 2 na faini ya shilingi milioni 5 au kwenda jela miaka 3 baada ya kukiri kutumia mamlaka yake kumlazimisha mwanafunzi anayefahamika kama Victoria Faustin kutoa rushwa ya ngono. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Huruma Shaidi. Alisema kifungu cha 25 cha sheria ya TAKUKURU ya mwaka 2007 inasema mtu yoyote ambaye yupo kwenye nafasi na akatumia nafasi hiyo kuomba rushwa ya ngono kwa kigezo cha kumpa kazi atakuwa amefanya kosa na atashtakiwa na adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 5 au kwenda jela miaka 3. Sasa ndugu yetu huyu yeye analipa faini, imemkuta hiyo, na iwe tu angalizo kwa wengine ambao wanatumia nafasi zao vibaya. Watu tunaenda kuomba kazi, tunahangaika huku na huku, lakini pia tunakutana na changamoto kama hizo, dada zetu lakini pia hata sisi ma gentlemen tunakutana na changamoto kama hizo, rushwa za fedha na vitu vingine kama hivyo. Tukiachana na hiyo sasa, kufuatia ombi la mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania JWTZ General Venance Mabeyo, Rais John Magufuli amesema wanajeshi hawatalipia nyumba zilizojengwa na kampuni ya Shanghai Construction Group. Sasa awali General Mabeyo alisema kwa mujibu wa mkataba uliosainiwa na serikali na kampuni hiyo, wanajeshi wanaoishi kwenye nyumba hizo ambao ni zaidi ya 60,000 nchi nzima wanakatwa kutoka kwenye ngome allowance. Umeona sasa? Lakini pia tunashukuru kwa sababu ombi limekubaliwa. Ni moja kati ya habari ambayo imesimama kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi mapema asubuhi ya leo. Sasa vijana wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Chadema kutoka maeneo mbalimbali hatimaye wamechukua fomu kwa ajili ya kumshawishi mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kutetea nafasi yake. Chama hicho kitafanya uchaguzi wa viongozi Disemba 18 mwaka huu 2019, ambapo shughuli ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu utahitimishwa Novemba 30 mwaka 2019. Pia ni moja kati ya habari ambayo ipo kwenye meza yangu na nimeona nikamilishe hivyo kwa siku ya leo. Asante kwa kuamka na mimi asubuhi hii tulivu kabisa. Unaweza kupata nakala za magazeti yetu mtaani kwako popote pale kwa yoyote yule ambaye anauza magazeti. Uhakika ni kwamba gazeti Mwananchi utakutana nalo, gazeti Thecitizen utakutana nalo, lakini pia gazeti Mwanaspoti utakutana nalo. Lakini kwenye mitandao ya kijamii bado hatujakuacha. Unaweza kubaki kwenye website zetu za Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, lakini pia kupitia Instagram page yetu ni Mwananchi_official. Mimi naitwa Innocent Mashauri, ninayeamka na wewe kila siku asubuhi. Tukutane tena kesho asubuhi, nikutakia asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.